Baada ya hapo, umeelewa vizuri eh? Thumma nansarifu, watu wa peponi anasema kesha tutatawanyika au tutakwenda zetu ila manazilina, umeelewa, kwenye nyumba zetu au kambi zetu eh? Fatalakana, pale tutakutana na azwaja, na wake zetu. Faqulna, wake wa peponi watasema marhaban, karibuni, wa ahla lakad jiita, umeelewa vizuri, lakad jiat, mmekuja. Wa inna laka minal jamali, mke amwambia mumewe, wakad jiita, umekuja mume wangu, wakad jiita, umekuja, umeelewa. Wa inna laka, una wewe, minal jamali, katika uzuri, akthara mimma faraktana alayhi, umzuri mno zaidi ya ambavyo tuliachana kule duniani. Lakini ni mke ambaye ametenda kheri zinazoendana na yule mume wake hapa duniani. Leo mimi nitakavyofanya kheri na wake zangu niwafundishe kheri, nao wafanye kheri zile zile. Mwenyezi Mungu kuna dalili kubwa ya kwenda kukutana tena mimi na wake zangu wale, nikawaoa tena wake wale watakao ni wazuri zaidi walivyoumbwa, na mimi nitakuwa nami ni mzuri zaidi nilivyoumbwa. La vinginevyo nitaenda wawe hurul ain, nao watolewa na wakina Mwakilambe wanaofanana nao. Mungu atuhifadhi, atujalie tukakutana tena na wake zetu kule peponi eh? Ambaye wa inna laka, hakika una mume wangu, minal jamali, katika uzuri, akthara, zaidi, mimma faraktana ale, zaidi ya ambavyo tuliachana kule duniani. Fayaqulu, atasema inna jalasna alyawma, tumekaa hivi leo, rabbana aljabbari, na bwana wetu aljabbari, wayuhiku lana, imethibiti kwetu sisi, annankaliba, kugeuka, bimithili mankabalna, kwa mfano ambavyo tumegeuka. Ni lazima tufanye hivi, tumekutana Mola wetu sasa hivi tukazungumza naye, ni lazima tugeuke kwa mfano ambavyo umeniona mke wangu nimegeuka, ndio maana yake eh? Wa adhamu naim wa afdalihi wa akmalihi, na neema kubwa na bora ya neema na kamilifu ya neema, annadharu ila wajhi llahi lkarimi, ni kutazama dhati ya Mwenyezi Mungu tukufu, fi dari lkaramata, katika nyumba ya ukarimu, wa naimi, na neema. Manna Allahu alaina, aneemeshe Mwenyezi Mungu juu yetu, bidhalika, kwa neema hiyo, bimahdhi fadlihi wa karamihi, kwa utakatifu wa fadhili zake na karamu zake, wa juhudihi, na ukarimu wake, wa isanihi, wa walidina, na wazazi wetu, wa ahbabina, na wapenzi wetu, walmuslimin, birahmatih innahu arhamur rahimin, ake Mwenyezi Mungu ni mwenye kurehemu mno ya wenye kurehemu eh? Tuko pamoja? Tusimame au twende? Tusimame hapo. Inshallah Mwenyezi Mungu atuafikishe kesho, tutamaliza huko eh?